Lakini nitumie fursa hii kumpongeza kwa dhati kaka yangu Makonda. Amefanya kazi kubwa katika mkoa huu. Ameacha alama kubwa ndani ya huu mkoa. Mwenye macho haambiwi afanye nini, na mwenye masikio afanye nini? Hongera sana Sina, Mungu akubariki sana. Katika kuwapongeza watu binafsi huwa sina unafiki. Huyu mwamba kazi anaijua na anaiweza na anaichapa kweli kweli. Nimekuwa mkuu wa wilaya hapa mwaka 2020 kwa mwaka mmoja. Arusha imebadilika sana. Wakati nakuja njiani huko nakuta kuna barabara nyingi zinajengwa mitaani. Nimepita kule Afcon wanakojenga uwanja kule, uwanja unaendelea vizuri. Jana jioni nimepita hapa ofisi ya halmashauri naona kuna gorofa imeota hapo. Lakini kaenda kule chini Bondeni City nikaona kuna mambo kule mazuri yanataka kuanza kwa haraka. Mheshimiwa, Mungu akutunze sana, hongera sana. Mimi mambo yangu ni matatu. Mheshimiwa Rais ametuteua au ametuma kazi kuja kuwatumikieni. Sisi sio mabosi, tumekuja kufanya kazi ya watu, na watu wenyewe ndio nyinyi mlioko hapa. Mimi niombe ushirikiano wenu. Tushirikiane kwa nini? Ili tuweze kusukuma ajenda ya maendeleo mbele. Alipoishia na kaka yangu Makonda, nitaeleza pale pale kusonga mbele. Lengo ni mwananchi wa Arusha aweze kufurahia matunda ya serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais aliponiteua, naamini wote mlisikia, kuna kazi alinituma hapa na alizungumza hadharani. Sina sababu ya kurudia maneno ya Mheshimiwa Rais. Ninachomaanisha ni nini? Sitaruhusu kikwazo chochote kitakachojaribu kuzuia maendeleo ya wananchi. Hilo jambo sitalibariki. Ajenda yetu kubwa ni wananchi kuwa na imani na serikali yao. Fedha zinaletwa, miradi inajengwa, wajibu wetu ni kwenda kuisimamia kikamilifu. Miradi ikikamilika, wananchi wanapata huduma bora. Lakini niombe sana kwa watumishi wenzangu wa umma, tushirikiane, tuitende kazi vizuri. Tumeaminiwa, sisi sote ni watumishi ambao Mheshimiwa Rais anatuamini. Twendeni tukashikamane, matarajio yake sisi twende tukayatekeleze, kwa sababu lazima tujue tunafanya kazi kwa niaba ya watu. Wapo watu wengi wenye uwezo wa kufanya kazi zetu, lakini Mungu katika kipindi hiki ametutuma sisi. Twendeni tukaitende hiyo kazi kwa uaminifu mkubwa, ili mwisho wa siku hata unapotoka, kama leo mstaafu anapotoka, kuna alama ameziacha na zinaonekana. Na mimi nikuhakikishie, vijana wamesema spana ziendelee, sisi tutaendelea kusimamia kanuni, sheria na taratibu kwamba kila mmoja awajibike kwa nafasi yake. Jambo la tatu, kwa historia ndogo sana, jana nilikuwa kuna mtu aliandika, nimeona kwenye grupu, alikuwa anamkompea kaka Makonda na mdogo wake kiongozi. Sasa nikawa naangalia, mheshimiwa alishakuwa kiongozi wa chuo kikuu na mimi nimekuwa kiongozi wa chuo kikuu. Amekuwa kiongozi wa TAHLISO na mimi nimekuwa kiongozi wa TAHLISO. Amekuwa mkuu wa wilaya na mimi nimekuwa mkuu wa nini? Amekuwa RC na leo mimi ni nani? Sasa ndugu yangu si mapacha. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Duniani tuishi kwa upendo. Duniani tuishi kwa nini? Kwa upendo. Mungu kila mmoja amemwandikia nafasi yake. Huna sababu ya kugombana na watu. Huna sababu ya kuumiza watu. Huna sababu ya kuwasema watu vibaya. Huna sababu ya kutengenezea watu ajali. Kama Mungu amepanga utakuwa tu, usitumie nguvu kubwa. Huo ndio ushauri wangu. Sisi tunasema wajibu wetu ni kumwachia Mungu atimize yale aliyoyapanga. Jambo la nne, kabla sijamalizia, wana Arusha hapa mimi ni kwetu na nimeishi na nyinyi vizuri sana. Tumejenga shule nyingi sana kwa kujitolea.
Na nakumbuka tulikuwa tunapika ubwabwa kule mashuleni, huku tunabeba mchanga tunajenga shule. Spirit ile ile tuiendeleze, kwa sababu maendeleo ninaamini ni kushirikiana baina ya serikali na wananchi. Asitokee mtu hapa Arusha akawaambia msishirikiane na serikali yenu. Shirikieni na serikali yenu. Serikali ndiyo jicho la wananchi. Msaada wa mwisho wa wananchi ni serikali yao. Muiheshimu serikali. Pendeni viongozi wenu. Tusikubali ndani ya mkoa huu rais wetu akadhalilika na sisi tupo. Tusikubali Rais Samia akatukanwa na sisi tupo. Rais Samia ni mama, ukiachana na urais wake. Ashumu mama yako akiwa anatukanwa unajisikiaje? Wajibu wetu ni kumwombea, kumtia moyo, kumsaidia kwenye mapungufu. Tukae, viongozi tupo kwa niaba yake, tuambieni, tutawasikiliza. Na kaka yangu Makonda amesema kwamba yeye amesikiliza watu sana, nitaendeleza utaratibu huu. Kuna kero, kuna changamoto, kuna mambo hayaendi vizuri. Mkuu wa mkoa nipo, na mna bahati mmepata RC ambaye ni msela sana. Sina itifaki nyingi. Mimi nimezaliwa kufanya kazi tu basi, sina mambo mengine. Napenda kuona matokeo. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Arusha, tulinde hadhi na heshima ya serikali, tulinde hadhi na heshima ya rais, tulinde hadhi ya mkoa wetu wa Arusha. Hatutamani mkoa huu ukawa ni kitovu cha maandamano ya watu. Na hili ni kazie kidogo. Kwa nini? Mwaka 2006 nyinyi mnajua nini kilitokea hapa, uongo kweli? Kuna watu walipoteza maisha, familia ziliumia, wale wazazi mpaka leo wanalia watoto wao hawapo. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wachache waliwarubuni wale vijana, wakaenda kufanya vurugu ambazo zikagharimu maisha yao. Twendeni tukaandamane kufanya kazi kwa bidii. Kila mmoja akaandamane kutafuta fedha. Andamana kama umeoa kumpenda mumeo au mkeo au watoto wako. Hayo ni maandamano mazuri. Na ukishindwa kabisa, mwili unawasha, basi andamana kwenda kanisani au msikitini kumtafuta Mungu. Ukifanya hivyo, mambo yako yatakuwa ni mepesi sana. Wanaowatuma watu kufanya vurugu, mmewahi kuona wamepigwa? Mmewahi kuona wameumia? Mmewahi kuona mke wake ameenda polisi? Kwa nini? Wanajua madhara ya maandamano. Lakini wengine watawaambieni hapa, fanyeni vurugu, pigeni nchi yenu, pigeni jeshi la polisi, dhalilisheni vyombo vyenu vya ulinzi na usalama, msije mkaitenda hiyo dhambi. Wanaowatuma wake zao wapo nje ya nchi na watoto wao, na wao wana visa na passport za kuruka muda wowote. Wewe ya kwako iko wapi? Ukitoka hapa sana umeenda kwa Mrombo, umerudi Temi, umeenda Sekei, zaidi zaidi kumuona mkuu wa mkoa. Linda nchi yako. Usikubali Tanzania ikadhalilika ikaharibika kwa sababu ya watu wenye ajenda binafsi. Kwa hiyo lazima tukumbushane, Arusha iwe kisiwa cha amani. Lakini ukinyanyua jiwe ukampiga jirani yako, huyo ni Mtanzania mwenzio, ni ndugu yako, ni mjomba wako, ni baba wa mtu, ni mtoto wa mtu. Kwa nini muumizane? Kwa sababu ya mtu amesema makamanda, twendeni mbele tusonge, na wewe ukiangalia hujawahi kuwa hata mgambo, na wewe unaitwa kamanda, unaamini wewe ni kamanda. Msijaribu kufanya hicho kitu. Mkoa huu kama ambavyo kaka Makonda ameutengeneza na rasi na waheshimiwa ma-DC, twende tuiendeleze hii amani. Viongozi wetu wa dini, nilikuwa nafuatilia wakati niko Simiyu, wameuombea huu mkoa sana. Yamefanyika maombi mara kadhaa hapa. Ninaamini laana zote zimeshaondoka hapa. Kilichobaki ni baraka. Tuziendeleze hizi baraka zizidi kutamalaki. Viongozi wa dini nawashukuru sana. Yale aliyoyafanya mtangulizi wangu naomba tuendeleze. Na mimi nitawaalika mniombee, ili kama kuna mambo mabaya, mambo ya ushirikina, basi akae mbali na mimi. Mimi namwamini Mungu aliye hai. Kwa hiyo tuombeane yaliyo mema. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mna amani moyoni? Wangapi mna amani? Nyanyua mkono namna hiyo na mbarikiwe sana. Kwa hiyo katika kumalizia, tuna swala la Mwenge wa Uhuru unaingia tarehe 5 mpaka tarehe 11. Niwaombe wananchi wa Arusha Tuuenzi mwenge wetu wa uhuru. Ile ni tunu yetu ndani ya nchi hii. Falsafa yake inajieleza vizuri. Ulete matumaini sehemu ambayo hakuna nini? Heshima palipo na nini?